Yes, mambo vipi? Naitwa Talent, karibu katika YouTube channel yangu. Nakukumbusha tu kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ili uwe mwanafamilia kabisa. Leo niko hapa na package FL Studio Shortcut. Unajua FL Studio ina shortcut zake. Kwa kama uzijui basi itakupa shida sana katika project zako, kwa sababu utakuwa unatumia uwanja mrefu zaidi katika kufanya kazi, wakati ungeweza kutumia shortcut, kwa mfano kusave, kuopen na kila kitu. Wengi washazoea ku open unakuja hapa faili ndio unakuta hapa una open na nini, lakini unaweza kutumia njia nyingine. So hii itakwenda kukuonyesha namna gani ambavyo unaweza kutumia FL katika mfumo wa shortcut zake. Hem, tuizoom ili iweze kuonekana vizuri. Nadhani unaona kama hapa nimekuandikia hapa open, mfano hapa open nakwambia moja alt. So tunaweza tukafungua project zetu bila kugusa hapa. Tofauti unabonyeza hapa alt katika keyboard na moja, namba moja tayari nafunguka. Na maana kama project zipo nyingi nyingi, timisi wewe unakuwa unajua tu project yako iko namba ngapi. Kama ni namba moja unabonyeza alt moja inafunguka direct kama hivyo. Unaona? Okay, so tuna katika kitu kingine. Kwa mfano export mp3 file, control R, bonyeza control R, tayari una export beat yako kuliko kuja hapa si export mp3 si nini, inakula muda sawa. Alafu sasa ziko shortcut zote za kwenye FL Studio, na uzuri wa hizi kadiri ambavyo unatumia ndo kadiri ambavyo inakaa kwenye kichwa. Mwisho siku utaachana nayo tayari utakuwa vitu viko katika kichwa. So hii package nitaitoa kwa shilingi 5,000 tu kwa yote ambaye atahitaji. Basi namba zangu ziko chini hapo, tuwasiliane, nitakupatia hizi ili ziweze kukufanya kuwa sharp katika project yako na bila kupoteza muda katika kufanya mixing muda mrefu, na yale mambo mafupi ukawa unatumia muda mrefu. Ya mwisho siku unachosha mgongo na maradhi yanakuja kukuibukia kwenye uzee wako. So hakikisha unapata hii package yenye kuonyesha shortcut zote za kwenye FL Studio ili uweze kuokoa muda katika masuala yako ya mixing. Mimi sina ziada, ndo Talent. Nakumbusha tu kusubscribe kwa wewe ambaye bado. Mimi sina ziada, na kutakia kazi njema na mafanikio mema. Ciao.